Zao la karafuu kwetu sisi serikali ya Zanzibar ni zao la mkakati, ni zao ambalo linatuokoa sana. Na hapa nataka niseme hivi, mwaka huu kutokana na uhaba wa dola, kama isingekuwa karafuu hizi kuziuza kupata dola, basi hata chakula nchini hapa ingekuwa matatizo makubwa.
Hii ni makala inayoelezea almasi ya kisiwa cha Zanzibar. Zanzibar ni kisiwa kilichopo katika bahari ya Hindi na kinajulikana kwa historia yake tajiri na urithi wa kitamaduni. Moja ya bidhaa maarufu zaidi kutoka Zanzibar ni karafuu. Karafuu ikiwa ni zao la kipekee linalopatikana kwa wingi kisiwani humo, imekuwa na mchango mkubwa katika uchumi na utamaduni wa Zanzibar. Kwa karne nyingi, makala hii inachunguza historia, umuhimu wa kiuchumi na athari za kijamii na kitamaduni za karafuu katika kisiwa cha Zanzibar. Historia ya karafuu Zanzibar imeanza mapema karne ya 19 wakati Oman ilipokuwa na udhibiti wa Zanzibar. Sultan Said Said aliona fursa kubwa katika kilimo cha karafuu na akaanzisha mashamba makubwa ya karafuu kisiwani. Tangu wakati huo alianza kujulikana kama mzalishaji mkuu wa karafuu duniani. Hii ilisababisha uhamiaji wa wafanyakazi kutoka maeneo mbalimbali, hususan kutoka bara la Afrika na Uarabuni, hivyo kubadilisha sura ya kijamii na kitamaduni ya kisiwa. Karafuu imekuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa Zanzibar. Katika karne ya 19 na ya 20, karafuu ilikuwa ni bidhaa kuu ya kuuza nje na iliingiza mapato makubwa ya kigeni ambayo yalisaidia serikali ya Zanzibar katika kuimarisha miundombinu na huduma za kijamii. Hadi leo, ingawa ushindani kutoka nchi nyingine umepunguza soko la karafuu, na bado ni zao muhimu linaloajiri watu wengi katika kilimo na usindikaji. Kilimo cha karafuu Zanzibar kinahusisha hatua mbalimbali kuanzia upandaji hadi kuvuna na kukausha. Miti ya karafuu inachukua muda mrefu kukua, lakini ikishakomaa inaweza kuzaa kwa miaka mingi. Wakulima huvuna maua ya karafuu kabla hayajafunguka kabisa na kisha kuyakausha kwa jua ili kupata viungo vya karafuu. Usindikaji huu unahitaji uangalifu mkubwa na maarifa maalum ambayo yamerithishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Karafuu haijawa tu chanzo cha mapato, bali pia imekuwa na athari kubwa katika jamii ya Zanzibar. Utamaduni wa kilimo cha karafuu umeingiza maadili na desturi za kijamii kama vile kazi za pamoja na uhusiano wa kijamii uliopo katika mchakato mzima wa uzalishaji. Pia mapato kutoka karafuu yamewezesha maendeleo katika elimu, afya na miundombinu, hivyo kuboresha hali ya maisha ya wakazi wa Zanzibar. Hata hivyo, sekta ya karafuu inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa, magonjwa ya mimea na kupungua kwa bei katika soko la dunia. Ili kuendeleza sekta hii, kuna umuhimu wa kuwekeza katika teknolojia za kilimo, kuboresha mbinu za usindikaji na kufungua masoko mapya kwa karafuu za Zanzibar. Karafuu ya Zanzibar ni zaidi ya bidhaa ya biashara, ni sehemu muhimu ya utambulisho wa kisiwa, ingawa kuna changamoto. Umuhimu wa karafuu katika historia, uchumi na utamaduni wa Zanzibar hauwezi kupuuzwa. Kwa uwekezaji na uvumbuzi sahihi, sekta ya karafuu inaweza kuendelea kuwa nguzo kuu ya maendeleo ya Zanzibar kwa miaka mingi ijayo. Makala hii imesomwa nami Madina Omar.